Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix na kututembelea katika www.simulizimix.com. Huko kote pia kuna hadithi na simulizi nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo nilimuuliza swali Yasini kwamba Zainabu ameshachumbiwa na wote tukacheka. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 7. Ndipo akajibu kwamba hapana, bado hajaolewa, yuko tu nyumbani na bado anaishi na wazazi. Aha, okay sawa, hebu fanya hivi. Niliongea huku nikitoa simu yangu mfukoni. Naomba niandikie namba zake humu. Nilizungumza huku nikiwa nampatia simu yangu Yasini. Alifanya vile na ilikuwa ni tofauti kwa makaka wengine kugawa namba za dada zao kwa wanaume kirahisi vile, lakini kwa Yasini ilikuwa ni rahisi sana. Na nahisi ustaarabu wangu na jinsi nilivyowapokea vizuri siku ile ilichangia sana pia katika hilo. Akanipatia simu na kuzisave namba zile kwa jina la Zainabu. Nilimshukuru sana na nilimpatia pesa kidogo ya matumizi kisha kuagana na kila mmoja kuondoka. Utambulisho ule kutoka kwa Yasini ulikuwa ni mwanzo mzuri wa mimi kuanza kumfuatilia mwanadada yule. Kwa hivyo nilifunga safari kutokea Musoma hadi Mwanza na lengo lilikuwa ni kwenda kumtafuta yule dada pale benki nilipokuwa nimeelekezwa ili nihakikishe ni yule au la kabla tujaanza maongezi kwenye simu. Na kweli nilifika katika jiji la Mwanza, na kwa kuwa muda ulikuwa unaruhusu na bado muda wa kufunga benki ulikuwa bado haujafika, ndipo niliamua kuitafuta benki hiyo ya Amana tawi la maeneo yale. Basi nilitafuta benki ile maeneo ya Meko, na hapo ndipo nilipatwa na furaha ya ajabu baada ya macho yangu kukutana na ile benki. Na ghafla mapigo ya moyo yakaanza kunipiga kwa kasi. Sikuwaza hata barabara ya lami iliyokuwa imetenganisha mimi na benki ile. Mawazo yangu yote yalikuwa tu ni kuingia ndani ya ile benki. Pasipo kufuata kanuni za kuvuka barabara, nikajikuta navuka barabara ile. Ni milio tu ya breki za gari ndizo zilinishtua. Kutamaki, gari aina ya Hiace ya abiria ikawa imesimama kando ya mwili wangu kidogo tu nigongwe. Ni matusi tu ya nguni yaliyofuata kutoka kwa baadhi ya abiria, dereva pamoja na konda wake, lakini sikujali ya yoyote. Nilivuka barabara ile na kufika upande wa pili. Nashukuru Mungu kwa kuniepusha kwenye ajali hii. Nilijisemea huku nikizitoa pumzi nje taratibu nikiwa nimeshikilia kifua changu upande wa moyo. Nikaendelea kuzipiga hatua, hatimaye nikafikia jengo hilo la benki. Nikashika mlango na kufungua na kisha nikaingia ndani. Nikaanza kuyangaza macho yangu katika kona mbalimbali ndani ya chumba cha benki ile, na lengo lilikuwa ni kuitafuta sura ya dada yule Zainabu tu. Sikuona, sikufanikiwa kukutana na sura ile kabisa. Nikamwelekea dada mmoja aliyekuwa kwenye dirisha lililokuwa limeandikwa kaunta namba 5. Mara nilizisikia kelele za watu wachache waliokuwa kwenye foleni. Wewe vipi? Foleni bwana. Na hapo ndipo niligundua kwamba kulikuwa na foleni, kitu ambacho awali sikukiona.
Mara mlinzi wa ndani ya benki hiyo aliyopo pembeni akanifikia, na nikaona yule mlinzi ndiye atakayenisaidia shida yangu. Vipi kijana? Mlinzi yule alionekana kuwa na umri mkubwa akaniongelesha huku akiniinamishia masikio yake anisikilize mara baada ya kuanza kuzungumza. Ah, kuna mtu nimekuja kumuulizia. Sasa ndio nilikuwa naenda kwa tela kujaribu kumuuliza. Nilizungumza. Oh, ni nani huyu nayemuulizia? Zainabu. Yeah, anaitwa Zainabu Msumi. Ah, ni madam kumbe. Mlinzi yule alizungumza akionyesha kwamba Zainabu alikuwa na wadhifa fulani mkubwa pale benki, maana kwa kawaida Mtanzania anapomuita mwanamke madam basi jua kuwa na heshima kubwa kama si mwalimu. Ya, yupo? Nikauliza kwa haraka baada ya kauli yake ile. Ndiyo yupo. Una ahadi naye? Aliniuliza swali lile lililonipa uhakika Zainabu hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Hapana, sina ahadi naye. Sawa, basi subiri hapo kwanza nikaongee naye. Mlinzi yule akazipiga hatua huku akimwelekea tela mmoja na kuzungumza naye. Na muda si mrefu nilimuona tela yule akinyanyua simu yake mezani na kuzungumza kupitia simu ile. Na baada ya muda kidogo mlinzi yule akarejea na kuniambia niuelekee mlango wa vioo na kisha niingie ndani yake ambapo ndipo Zainabu alikuwa anapatikana. Nilifanya vile, niliingia mle ndani. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Na je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi hii iitwayo Msimamo Wangu. Lakini pia kumbuka kututafuta kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, lakini pia kupitia www.simulizimix.com, kwa sababu huko pia kuna story nyingi ambazo tumekuwekea wewe mdau wetu ambaye kila siku unahakikisha uko na sisi. Asante sana sana, lakini kama bado hujasubscribe katika YouTube channel zetu, basi fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kuzipata simulizi hizi na nyingine nyingi ambazo zinakuja kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha una subscribe katika channel za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Tukutane katika sehemu inayofuata.